Ngoja nikuitie kijana wangu wa kazi umuone. Kijana wangu wa kazi.
Shangazi, kumbe hadi wewe upo kwenye hiki chama.
Fimbo ya ulisi imefanya mpaka watu wamekuwa wasaliti. Ya ulisi. Fimbo.
Mwanangu, wala hata usiwe na hofu. Mimi ndo mkuu wangu. Umekuja hapa, tatizo limeisha. Mkuu, kijana wangu.
Naifahamu hii familia vizuri kabisa. Sasa umesikia? Sisi tutaanza kutengeneza hili tatizo leo. Tunatatua changamoto yote. Utarudi kama ulivyokuwa awali.
Nashukuru mkuu.
Mimi niwatoe hofu tu kwenye hilo. Kuanzia sasa niko pamoja na nyinyi. Kwa kuwa mmenihakikishia kwamba nitapona, basi mimi niwaaminishie kitu kimoja. Fimbo tunaipata.
Fimbo ya ulisi imefanya mpaka watu wamekuwa wasaliti. Iko fimbo ya ulisi imefanya mpaka watu.
Fimbo, nimeona miujiza ndani yako. Niliomba fedha ukanipatia. Umeniepusha kwenye kubonga na nyoka. Imani yangu unaweza kunisaidia. Mke wangu ni mgonjwa, naomba nisaidie. Mponye mke wangu, nampenda. Hii fimbo ya ajabu, ni fimbo ya muujiza. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Tuitunze hii fimbo.
Kwa hiyo ukiomba chochote unapata.
Chochote unachoomba.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa, nimepolwa sasa hivi pesa yangu, nimetoka kuuza mpunga sasa hivi hapa 200,000, nimeuza junia 4, wauni wako wamebeba sasa hivi hapa.
Mama Denge, mbona unakuja kwa hasira hivyo? Unakuja kwa kupaniki? Najua mimi ni mwenyekiti, Lakini njoo taratibu, usije kwa kupaniki.
Mwenyekiti, ungekuwa ungeweza kutuliza hasira. Mpunga unauma vibaya sana. We kila siku kodi, kila siku kodi, na wahuni wanadai kodi. Lini wale wahuni wakadai kodi? Lakini nashangaa katika kijiji hiki. Au kwa sababu huku polisi hamna, ndio maana mpaka wahuni wanaingilia kati kudai kodi. Nimechoka mwenyekiti.
Mama Denge. Mama Denge. Najua hela inauma. Nalijua ile hela inauma. Lakini wale vijana hawashauriki. Nishaikuwaita mimi hapa. Niwapa ushauri waachane na mambo haya. Sasa sikujua kama leo yatatokea tena haya. Kwa hiyo Mama Denge, haya mambo tutayamaliza tu. Sawa. Tutayamaliza tu. Punguza jazba.
Fanya mpango, maana naona umekaa kimya. Sijui kutokana tunafanyiwa sisi, wewe ufanyiwi, mwenyekiti wewe unalizia tu kukaa bure bila kufanya lolote. Nipe 100,000 basi kama unayo hapo mwenyekiti. Nipe.
Mimi 100,000 sina. 100,000 maisha yangu ni magumu sasa, angalia nagandika gandika nyumba yangu. 100,000 naipata wapi?
Basi mwenyekiti, mimi naondoka. Naondoka kabisa, saa hizi nimechoka.
Naona chombo. Jamani, kumbe kuna watu.
Ulizania kuna viatu.
Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ila mwenzangu, nisiwe mchoyo wa fadhila. Dada yangu wewe mzuri. Wewe mzuri. Alafu kumbe ndio maana vichuguu vyenye udongo mzuri vyote vimeisha. Mungu katulia akakuumbia udongo wote mzuri wewe.
Usitie neno taaribu. Dadangu wewe chomo. Yaani Mungu katika kushusha, weka kutengeneza. Mmoja wapo nambari moja.
Hizo nywele zinaitwaje hizo?
Ni nywele tu za kawaida bwana.
Haya bwana. Sisi tulikuwa tunakusifia tu tunapita.
Haya, poa.
Haya.
Jamani wanafamilia, tumeitana hapa ili kujadili matatizo tuliyokuwa nayo hapa mbele yetu yaliyotokea. Maana kama tunavyoona, huyu mmoja sasa ndo hasemi, huyu mwingine miguu ile sasa tukutembea hakuna. Mbaya zaidi tumempoteza tayari mwenzetu. Kwa hiyo tumeitana hapa sasa sisi tu wale wagonjwa tumeweka pembeni, wakati tunajadili hapo asijisikie vibaya. Dadangu, mbaya zaidi sisi na ndio tuliokosea. Tumeikosea mizimu na ndio maana haya yote yametokea sasa. Dadangu, tunafanyeje?
Sikiliza kakaangu, usisikitike sana na kujiona kuwa wewe umekosea pakubwa. Kila kitu kinawezekanika kurekebishwa. Mimi naona tu kwa sasa, madamu kama ulivyoamua tukusanye kwa pamoja hivi ili tujadiliane ili swala tunalimalizaje. Usijilaumu sana kakaangu.
Namuonea huruma sana kaka Koti. Yaani kwa matatizo yale aliyokuwa nayo, leo hii tena na ulemavu juu wa kukosa kutembea. Yaani hata sijui yale imekuwaje. Yaani fimbo hii.
Yaani mimi hapa namuonea huruma sana kaka mdogo tu, jinsi anavyoshindwa kuongea. Yaani hilo tu ndo.
Wote. Umewezaje kupona?
Najua mnajiuliza sana kwa nini nimepona. Lakini hapo awali nilishawaambia kwamba hiyo fimbo inabidi niimiliki mimi. Ni mizimu imeniponesha. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni mzima kabisa. Kitu cha kuwashauri kwa sasa inabidi mfikirie tu huyu mdogo wangu anaponaje. Ila kuhusu mimi niko fresh kabisa.
Fimbo ya ulisi imefanya mpaka watu wamekuwa wasaliti. Iko wapi haki? Oh, ama nimevurugi.
Oa mwanangu, tulia hivyo hivyo. Wewe, tulia hivyo hivyo dadi. Subiri. Oa, shuka kwanza chini shika.
Oya, unajua mapanga anaumiza.
Oa. Oa mwanangu, nitakupiga panga la kichwa utamwaga ubongo.
Oya, tulieni kwanza sasa. Sio wanaume tuongee.
Shuka chini.
Oya.
Wanaume, shuka chini. Wewe, afisi mapenzi mwanangu jamii yetu. Shuka chini. Shuka chini.
Oya, sema tulieni kwanza.
Shuka. Oa, wewe, shuka chini, shuka chini nini?
Oya, sema mnanipiga wanangu, shida nini?
Oa mwanangu. Wewe.
Oya, tusikiza sasa mwanangu. Tulia wewe.
Tulia
Ningia kijiji cha watu wajifanya wana nilio.
Eti kofia hiyo.
Oya, hizi
Oa mwanangu, wanaume akiongea kaa kimya. Sio elewa. Wanaume tukiongea kaa kimya. Wewe. Nitakupiga panga la kichwa nikumwaga ubongo afu nifanye mtindi niunywe. Wewe. Wewe. Wanatujua sisi masikombiso mwanangu.
au sio maisha hayo.
Oa. Nilishakwambia wanaume tukiongea kaa kimya. Kaa kimya.
Baridi babu.
Unachamba nini sasa? Why do? Oa, si masikombiso mwanangu, hatuna namba. Sinaelewa. Oa, kula kila kitu wewe. Oa wewe, kula kila kitu nini sasa?
Chachukua kama mkubwa.
Chukua sendo, uchachukua nini?
Oya, hadi sendo, oya, hadi. Sasa zinatembea peku sasa hivyo.
Oa, sisi huruma dhambi wewe. Wewe. Oa mwanangu, sisi mwanangu huruma dhambi. Sielewa. Sisi huruma dhambi ukitukuta kokote mwanangu. Yaani ile pika, si unajua? Tumeelewa dadi? Oa mwanangu utakuumiza. Afu mimi kwenye utuo nataka poa tu. Unajua kuingia ngome poa tu, unaelewa? Ukishatukuta kwanza hapo futika. Futika. Oa, futika mwanangu. Oa, futika.
Mume wangu, kama umerudi, karibu.
Asante. Hivi ulikwenda wapi?
Nienda nyumbani mume wangu, kulikuwa kuna kikao cha familia.
Mwatano. Sishai kuambia mimi iko kikao chenu cha familia sihitaji kukisikia wala kukiona. Mimi nimetoka zangu huko, nafika hapa nyumbani nimesimama, nije kula chakula, sikukuti. Hivyo unanichukuliaje mimi? Na unajua fika, mimi nakula kutwa mara moja tu.
Lakini mume wangu, unajua kabisa mimi ile familia yangu, nitakapokuwa kwenye changamoto, lazima na mimi nihusike. Sasa unafikiri mimi ningefanyaje?
Mwatano. Kwanza nishai kukatalia hizo habari za mizimu, mimi sizihitaji kuzisikia kwenye masikio yangu. Hiki ulichonifanyia leo kimeniuma sana ndani ya moyo wangu. Wewe unajua kabisa mimi nakula kutwa mara moja tu. Napokuwa na njaa yangu ndo hapo hapo nile. Sasa haya nitafanyeje saizi mimi?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Naomba unisamehe kwenye hili.
Sawa. Nimekusamehe lakini naomba uweke akilini hiyo. Tena usevu kabisa.
Ikijirudia siku yake utaniona mimi mbaya.
Fimbo ya ulisi imefanya mpaka watu wamekuwa wasaliti. Iko wapi haki? Oh, amani.
Habari zenu vijana?
Fresh, shikamoo mwenyekiti.
Habari vipi?
Fresh.
Shikamoo mwenyekiti.
Habari. Safi. Naona mpo kazini.
Sasa umesikia mwenyekiti? Tuingie hata 2000 hapo sasa tuelewe vijana hapo.
Mimi sina hata hela vijana wangu. Yaani sina hata 100.
Ah, ache 2000 tu.
Mimi sina 2000 sina. Ningiwa nayo mbona mimi ningewapa?
Sasa mwenyekiti anataka tuumizane baba, unataka tuumizane eh? Au unataka mpaka tumwagane ubongo eh? Yaani 2000 tunakomba 2000 mwenyekiti tunakuwa mtata kutoa.
Hapana jamaa.
Kaa chini kwanza mwenyekiti, kaa chini.
Hutaki amani.
Hapana jamaa.
Chukua mpaka kofia hiyo. Sikizuri iko.
Ishachoka kama mkubwa tumwachie.
Unajua siku zote mwenyekiti, sikia nikwambie, sio unajua mwenyekiti, heshimu heshima, sio unajua watu kuheshimu na jiheshimu, sio unajua sisi tunakuheshimu mwenyekiti, afu mwenyekiti anatuletea dharau, yani buku mbili unashindwa kutoa kule mwenyekiti, afu unataka mpaka tupoteze amani au vipi? Au ndo unapenda maisha haya mwenyekiti?
Hapana.
Eh?
Hapana vijana wangu.
Watu tunakulea mwenyekiti, afu anatuletea dharau kweli.
Basi nipeni hata laini tu mimi nipate mawasiliano jamani. Feti. Sikiliza. Yaani nimekuita hapa. Na lengo hili ni moja tu. Mimi nimechoka. Maana kila ninapokuambia unipe haki yangu hutaki. Leo mimi na wewe basi, yani sihitaji.
Nakuomba usifanye hivi mpenzi wangu, naomba univumilie. Muda uliobaki ni mchache sana. Nivumilie tu baba yangu, nakuomba.
Mimi kidonge ndo nishaamua. Nimekuhudumia sana. Eh? Lakini kila ninapokuambia hautaki, kwa hiyo mimi naona kwa sasa basi ni bora nibaki peke yangu na wewe ubaki.
Natambua hilo, lakini naomba tu nivumilie. Afu je, mimi nakupenda sana mpenzi.
Sasa kama unanipenda mbona unipi? Eh? Mtu unayempenda lazima umjali kama mimi ninavyokujali wewe nakupenda. Lakini unasema unanipenda, haki yangu haunipi. Feti, uliona wapi? Na ndio maana leo nimeamua mimi na wewe basi, nachosha akili yangu.
Hapana bana, naomba tu nivumilie, afu jue mimi sijawahi, ndio maana naogopa.
Feti, ulisikia nani kafa? Eh? Ushakusikia mtu kafa kwa ajili ya hii?
Hapana.
Sasa ni mara moja tu.
Basi mimi nimekubali.
Kweli mkubali. Sasa
Fimbo ya ulisi imefanya mpaka watu wamekuwa wasaliti.